Mtazamaji wa Mapi African Channel, tupo Tanzania, maeneo mazuri sana. Hii ni wilaya ya Kilolo, iko mkoani Iringa, na kwa bahati nzuri nimekutana na mwenyeji kabisa wa maeneo haya ambaye alikuwa anatoka kwenye shughuli zake huko na atajitambulisha vizuri mheshimiwa huyu kwa sababu ni mwenyeji, lakini pia ana kijana wake ambaye anafahamika sana hii nchi, ambaye ni kiongozi wa moja ya wilaya hapa Tanzania na anafanya vizuri kwa kweli. Nimefurahi sana kukutana na huyu mzee, atajitambulisha vizuri. Hapa tulipo ni eneo fulani hivi lina habari zake zinafahamika fahamika Tanzania. Tuko kwenye junction ya kwenda shule ya sekondari Udzungwa na shule ya hawa masista wa misionari wa Consolata, ile ambayo inafahamika pia kwa jina la Nyota ya Asubuhi, ambako walikuwa wanasoma wale mapacha ambao walikuwa wameungana miaka fulani iliyopita, ambao kwa bahati mbaya walisha fariki, walishaga dunia. Mungu aziweke mahala pema peponi roho zao. Kwa hiyo hii ndo junction ya kwenda Nyota ya Asubuhi shuleni. Ukipita Nyota ya Asubuhi unaenda Udzungwa, huku unaendelea kwenda maeneo mengine ya Idete na wapi na wapi. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana, mwenye maeneo yake anayeyafahamu vizuri yuko hapa. Kwanza mzee wangu, ningeomba ujitambulishe na uambie watazamaji wewe hapa unajishughulisha na vitu gani?
Asante.
Karibu sana.
Mimi naitwa Laban Zakaria Kihongosi.
Alright. Hiyo Kihongosi ukisikia tayari unajua kuna kitu kinakuja kuja hapo. Kuna vitu, picha fulani unaipata Kihongosi. Okay.
Ndio.
Naam, chifu. Hapa unafanya shughuli gani? Au sasa hivi nimekutana na wewe umetokea kwenye shughuli gani?
Hapa nimetoka eneo moja linaitwa Likong'ome.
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 Okay.
Eneo ambalo ni mashuhuri sana kwa ajili ya miti ya mikaratusi pamoja na hizi cypress kwa ajili ya mbao.
Kwa ajili ya miti. Okay. Okay. Okay.
Pamoja hizo mikaratusi ni kwa ajili ya mirunda, nguzo za umeme pamoja na kuni pamoja na mbao.
Aha. Okay. Aha. Mikaratusi ni hii ya nguzo ambayo ni eucalyptus kwa jina lingine.
Hii ya nguzo.
Hii hapa hii kama hii.
Yes, ni hii hapa unayoiona hapa.
Kwa hiyo unaiona hata hii huku hii ni mikaratusi.
Hata hii huko
Kwa hiyo hata huko ulikotoka ambako umesema kunaitwa Likong'ome.
Likong'ome.
Kuna limwa miti hii na ile mingine mipaini ile.
Mipaini nayo inalimwa pia huko.
Aha.
Kwa hiyo ni option tu, mtu akipenda kulima hii mikaratusi analima, akitaka alime hiyo mipaini au cypress analima.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay. Na hapa tulipo najua ni watu wengi wanafahamu kama Dabaga ama Kidabaga. Sasa ningependa utuelezee kwa sababu unafahamu haya maeneo, hapa tulipo haswa panafahamikaje?
Hapa tulipo panaitwa Ifuo.
Ehe. Ifuo ambayo iko ndani
Ifuo iko ndani ya Dabaga.
ya Dabaga.
Yeah.
Okay.
Na panaitwa Ifuo specifically kwa eneo hili kwa maana hii kwamba ni eneo la mwekezaji mmoja ambaye toka enzi alikuwa amewekeza, walikuwa wamewekeza hapa, hata alivyokufa yule wa mwanzo, basi na wenyewe jina nimewasahau, wamewekeza katika eneo hili la Ifuo, japo hawajaanza rasmi kupa develop.
Na. Aha. Ehe. Ehe. Aha. Katika eneo hili. Aha. Aha.
Kwa hiyo wamewekeza hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna miti, kuna matunda ya peasi, kuna mbao ziko pale mbele ambazo watu wanapewa miti humu ndani wanachana chana, lakini mwekezaji kamili bado hajawekeza, hajaanza shughuli zake.
Ah. Naona kuna matunda mapeazi hayo. Mbao pale, yes. Aha. Hajaanza shughuli zake.
Na hata wenyeji pia wamepewa maeneo humu kwa muda tunaposubiri mwekezaji aje aanze mambo yake.
Ah. Ehe. Ah. Aje.
Kwa hiyo wanalima mahindi humu ndani kwa wingi sana.
Okay. Aha.
Kwa hiyo kwa namna fulani inasaidia hata wananchi wa kijiji cha Ilamba na wananchi wa kijiji cha Kidabaga kupata mazao humu tunapoendelea kusubiri mwekezaji aje aanze shughuli.
Okay. Aha. Aha. Kwa hiyo hii Dabaga kuna kijiji hapo juu cha Ilamba, alafu hichi cha hapa chini ni Kidabaga.
Hili jina Dabaga.
Dabaga maana mjini huko, ehe.
Jina Dabaga ni jina pana lenye vijiji zaidi ya 20-30.
Okay.
Ilamba ni kimojawapo ambacho ndio kijiji chetu sisi.
Aha.
Ni kimojawapo. Lakini vinaanzia kuanzia Lusinga, tunakuja Ilamba, tunakuja hapa ambapo ni Ifuo, alafu tunakuja Kidabaga huko huku mbele unakokwenda, kuna Ng'ang'ange, kuna Boma la Ng'ombe, kuna Kimala, kuna Idunda, huko Masisiwe, kote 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 huku kuna Itewa, kote huko ni Dabaga.
Okay. Ehe. Okay. Kidabaga. Okay. Okay. Boma la Ng'ombe. Kuna bado kuna kama Masisiwe huku pia, Masisiwe. Kuna Itonya kule juu. Okay. Ni Dabaga.
Lakini kuna vijiji ndio hivi nilivyovitaja.
Aha. Kwa sababu mtu akiwa Iringa mjini kwa mfano, huku juu kote anasema Kule ni Dabaga.
Dabaga.
Huko kote Dabaga.
Ewa.
Aha, mpaka Mtitu kule wengine wanapaita Dabaga.
Mpaka Mtiti, sahihi kabisa.
Aha.
Ni vijiji vingi kabisa.
Okay. Kwa hiyo apart from miti, hapa wananchi wa maeneo haya wanajishughulisha na nini kingine?
Zaidi ya miti ambayo kama matumizi yake nafikiri nimekuelezea, ni wakulima wakubwa wa mahindi, maharage, kabichi.
Aha. Okay. Naam. Aha. Okay. Hivi kabeji pia wanalima huko?
Hata utakavyokuwa shuka kama naenda Udzungwa sekondari kwa kibao hiki kilichoandikwa hapo, hapo chini utakuta kabeji nyingi kabisa.
Aha. Ah, alafu hivi Udzungwa unafahamu imeanza mwaka, ni shule moja ya zamani sana hii.
Ziko hapo chini.